Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, uko poa, uko freshi kabisa. Karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Mama Balqis, bibi ya Queen Darleen. Sasa Darleen amefanya interview, amezungumza vitu vingi sana ambavyo tulitamani kuvifahamu kutokana na story zake ambazo zimeendelea kutrend katika mitandao kwamba ameweka bondi gari yake ili kuweza kukopeshwa milioni 10, mara tunaambiwa kwamba Darleen anadaiwa kodi ya nyumba, mara tunaambiwa hapatani na Esma Platnumz ambaye ni mdogo wake. Kwa hiyo story zimekuwa nyingi sana. Kwa hiyo Darleen ameweka wazi zote hizo, nikasema si mbaya, inabidi nije nikufahamishe na wewe uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Darleen amezungumzia kukosana kwake na Esma kuko vipi, vipi kuhusiana na maelewano yake na mke mwenzie Sabra Mami the Brand. Hapo ndipo ambapo Darleen ameacha watu hoi kusema kwamba hamjui Sabra, hamtambui Sabra, yeye anajua yuko mke mmoja tu, hajawahi kusikia mume wake ana mke mwingine toka ameolewa. Sasa hapa ndo unajiuliza kwamba mbona amekuwa akituchanganya. Kuna muda anasema ameolewa mke wa pili, kuna muda anasema hamjui Sabra. Ni kwamba Sabra ameachwa na mume wao au ni kitu gani ambacho kinaendelea? Kana mimi niweze kukueleza yote ambayo Darleen ameyazungumza ili uweze kufahamu ni kitu gani ambacho amekiweka wazi. Katika interview ambayo Queen Darleen amezungumza, jambo la kwanza ambalo lilizungumzia ni kuhusiana na ndugu yake Esma Platnumz. Kama ambavyo unafahamu, stories zimekuwa nyingi sana katika mitandao kwamba Queen na Esma hawapatani, na chanzo kikasemekana ni kwamba Queen amekuwa akitoa siri za ndani. Mara nyingi amekuwa akienda masaluni au kwa mashoga zake, amekuwa akimzungumza vibaya Esma pamoja na Mama Dangote. Kwa kile kitendo kimekuwa kikimkera Esma, ikapelekea Esma kutokuhudhuria katika matukio muhimu ya Darleen. Hata Darleen alipojifungua hatujamuona Esma amekanyaga nyumbani kwake, lakini pia katika 40 ya mtoto wa Darleen hatukumuona Esma, na ukizingatia tayari alikuwa ameshatoka hospitali. Kwa hiyo Darleen anasema kwamba Esma sio rafiki yake, sio mshikaji wake, bali ni ndugu yake. Alichojibu amesema kwamba watu wanatengeneza vita katika familia yetu. Esma ni ndugu yangu, sio mshikaji tu. Hatuna mazoea ya kuongozana kila sehemu, lakini niwaambie tu kwamba tuko vizuri. Watu wanapenda kutugombanisha, ni miaka sio leo. Kwa hiyo kwa mujibu wake anasema kumbe watu wamekuwa wakipenda kuwagombanisha yeye na Esma, sio jana wala leo, ni miaka mingi watu wanawaletea maneno na hivi stories zikisikika kwenye mitandao kwamba hawapatani na Esma, basi kuna watu wanampigia simu Darleen wanamwambia hey, bora hata mpatani, alikuwa anakusema vibaya sijui nini. Kwa hiyo kumbe kuna wanafiki ambao hawapendi wapatane kwa mujibu wa Darleen. Kitu kingine ambacho tulitamani kukifahamu ni kuhusiana na yeye, mbona amekuwa akiandika madongo sana katika mitandao, huwa anampiga madongo nani? Inasemekana anampiga madongo Sabra. Ambacho amejibu anasema kwamba kuna muda natamani sana kupigana na mtu, hata mara nyingi huwa namwambia mume wangu kwamba natamani kupigana na mtu, mume wangu ananiambia acha hiyo roho ya kishetani, lakini namwambia natamani tu nipigane. Sasa utapigana na mtu pasi na kuwa na sababu? Hilo ni swali ambalo aliulizwa, akasema kuna muda tu roho yake huwa inamtaka apigane pigane. Na Darleen anaonekana mgomvi kwa sababu amekaa kianaume anaume yaani amekaa kibondia bondia, umeona. Alipoulizwa vipi kuhusiana na mke mwenzio, akasema sina mke mwenzangu, niko mwenyewe, Ishaka ni wangu peke yangu, simjui Sabra. Hapa ndipo ambapo Queen amezua maneno mengi. Anasema kwamba sina mke mwenzangu, niko mwenyewe, Ishaka ni wangu peke yangu, na ndio maana nimekuwa nikiposti nasema Ishaka mtoro wangu mwenyewe, huyo mwingine mimi simtambui, simjui Sabra. Akasema kwamba simtambui Sabra, simjui, namuona tu mtandaoni, sitaki kumjua na sijawahi kumuona ile face to face, sitaki huo upuuzi na simpendi tena. Darleen amefikia hatua ya kumuita bi mkubwa wake upuuzi, na anasema hampendi. Hii hata Sabra pia alisema hawezi kumpenda Darleen, kwa hiyo ni kama vile naye amelipiza tu katika hilo. Darleen ameendelea kusema kwamba watu wengi wamekuwa wakimuona Sabra wanahisi Darleen ni mchokozi sana, lakini anasema kwamba Sabra amekuwa akinichokonoa, anaposti vitu natumiwa, ninavyo vingi tu vilinigusa, ndio maana nikaamua kuongea kwa sababu alimuingiza mtoto wangu na kumsema mtoto wangu. Akaendelea kusema, na hapa aliposema kwamba vilimgusa akamuingiza mtoto wake, kama unakumbuka ni story ambayo tulikuletea, Sabra alikuwa anasema kwamba sijui kwenye 40 ya Darleen ataenda na kwambia sijui avae sare gani mama mkubwa Balkis. Kwa hiyo ile kitu ilimkera Darleen, na anasema kwamba nikisema nimzungumzie Sabra dunia nzima itamchukia kwa sababu ana machafu mengi sana. Na pale pale akatoa simu yake akaanza kumuonyesha mtangazaji kwamba ona, angalia hii, angalia hii video iko na nani. Kwa hiyo anavyosema kwamba Sabra amekuwa Akichepuka, Sabra na michepuko. Kwa hiyo Darlene ana siri nyingi sana za Sabra, akisema kuzitoa dunia nzima itamchukia Sabra. Akaenda mbali kwa kusema kwamba anajificha kwenye kivuli cha dini kama Muislamu kweli, kwa nini anasema hawezi kuongea na mimi abadani asilani, apambane na hali yake. Anachojaribu kumaanisha Darlene ni kwamba Sabra amekuwa akiulizwa, anaanza kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, anaanza kumtaja mtume, anaanza kutaja sifa sijui za mitume, sijui mtume fulani alifanya hivi, alivumilia hivi. Lakini kama ni kweli anaitambua dini ya Kiislamu, kwa nini alidiriki kusema kwamba hawezi kuja kuelewana na mimi abadani asilani, na dini inasema kwamba tusichukiane, tupatane? Na kama yeye anatambua umuhimu wa ukewenza na dini imeruhusu mume kuoa wake zaidi ya mmoja, kwa nini anasema hadharani kwamba hanipendi na hatokuja kupatana na mimi abadani asilani? Amekuwa akijificha katika kivuli cha dini, lakini mwisho siku anafanya machafu na amekuwa na roho mbaya. Ndio maana mimi simtambui, simpendi na sitaki kumjua. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Darlene alipokuwa akizungumza. Akazidi kukazia kwamba Sabra anachepuka, video zake anazo, akisema kuzitoa atamchafua sana, na mume wake amemzuia akamwambia kwamba mke wangu, naomba usizungumzie hayo mambo, achana nayo kabisa, muache tu Sabra afanye mambo yake na ufanye mambo yako. Lakini anasisitiza kwamba hamtambui Sabra. Hapa ndipo ambapo watu wanajiuliza, humtambui bi mkubwa wako na umeanza kudate na mume wake bado hata hujatambulika, yani wewe ulikuwa kama hawara tu, mwisho wa siku mkaamua kuoana, leo humtambui. Na hata mara ya kwanza ulipokuwa ukifanywa interview ulikiri ukasema ni kweli mimi nimemkuta, lakini sina ugomvi naye, sina nini. Leo hii unasema humtambui, ni kwamba mke mwenzio ameachika au imekuwaje? Anajibu sijawahi kumuona, simjui kama kaachika au kaenda wapi. Kitu kingine ambacho Darlene amekizungumza ingawa ni kimafumbo, anasema kwamba watu wengi wamekuwa wakisema Sabra eti ni mgumba, Sabra hazai, wanamuonea huruma kwamba apate mtoto. Anachokijua yeye Sabra ana mtoto. Na hili swali Sabra amekuwa akiulizwa anarukaruka, na hata siku ile katika story iliyopita nilikufahamisha kwamba inasemekana Sabra ana mtoto ambaye alizaa na mwanaume mwingine tofauti na Ishaka kitambo sana. Kwa Ishaka ndio hajabahatika kupata mtoto, kwa sababu kauli ya Darlene anasema kwamba kwa nini mmekuwa mkimtwisha ugumba mtu ambao hana? Huyu mtu mnajuaje kama hajawahi kuzaa? Anachokitambua Darlene, Sabra ana mtoto tena mkubwa tu, alizaa katika ubinti wake. Umeona yule ujana, kama vile ambavyo Ishaka alisema pia ana mtoto anaitwa Fahad, alizaa kipindi kile cha ujana before hata kumuoa Sabra. Kwa hiyo walioana kila mtu ana mtoto, ingawa katika ndoa ndio hawajabahatika kupata mtoto wa pamoja. Umenipata? Kwa hiyo hichi kitu cha kusema kwamba oh, Sabra hajajaliwa kizazi sijui nini, hapana. Kwa mujibu wa Darlene anasema Sabra ana mtoto mkubwa tu. Kwa hiyo watu waache kumwambia Sabra hana mtoto. Kwa kumbe kuna mengi ambayo yanaendelea hapa katikati, ni vile tu watu wanaingilia huku wanatokea huku. Darlene aliendelea kusema kwamba hata nikiweka gari yangu bondi ili kufanikisha sherehe ya mwanangu, nyie inawaumiza nini? Kwa hiyo hapa dhahiri ameamua kuthibitisha ni kwamba ameweka gari yake bondi ili kuweza kufanikisha sherehe ya mtoto wake, kama ambavyo stories zilikuwa kwamba Darlene ameweka bondi gari yake ili apate milioni 10 kwa ajili ya 40 ya mtoto wake Balqis. Kwa hiyo alichojibu kwamba hata nikiweka gari yangu bondi nyie inawaumiza nini? Kwa sababu ni kwa ajili ya mtoto wangu, niko radhi kufanya chochote ili kuweza kufanikisha furaha ya mtoto wangu. Hicho ndicho ambacho Darlene amekijibu. Kwa hiyo wale ndugu zangu, oh sijui nini mnamsingizia sijui nini, haya ye mwenyewe amesema hata akiweka gari bondi unaumia nini? Kwa hiyo ni kweli ameweka gari bondi ili kuweza kufanikisha sherehe ya mtoto wake. Kitu kingine ambacho Darlene aliulizwa na akajibu ni kuhusiana na wifi yake Zari. Zari amekuja Tanzania, hatujamuona kwenda kumuona mtoto Darlene. Hawaelewani, hawapatani, ni kitu gani kilichopo katikati yao? Anasema kwamba Zari toka yuko South Africa nilikuwa nikichati naye na tulikuwa tunazungumza vizuri tu. Alivyokuja Tanzania alibanana sana, na sio lazima aje anione. Kikubwa alileta watoto ambao ni furaha yetu, na kaka yangu alifurahi na watoto wake. Sidhani kama kuna ubaya. Kwa hiyo Darlene anachozungumza anasema kwamba watu wamekuwa wakizusha maneno labda hapatani na Zari. Hapana, yeye na Zari wanapatana na wamekuwa wakichati hata kabla ya Zari hajaja Tanzania, wanapatana vizuri tu. Nakumbuka hata katika kumbukizi ya kuzaliwa ya Zari, Darlene alimuishi Zari birthday, na alikuwa ni mtu ambaye Darlene, Uncle Shamte ndio watu ambao wamemuishi Zari. Alimposti Darlene kupitia Insta story yake, Zari mwenyewe akamsifia akasema umekonda, umependeza kuliko kunenepa unakuwa umejaajaa. Kwa akamwambia kwamba kunyonyesha kuna mkubali, sababu Darlene amepungua, kule kunyonyesha kumemkubali, kwa hiyo amependeza. Ndicho ambacho Zari alimsifia wifi yake, umeona? Kwa hiyo zile stories za kwenye mitandao kwamba Darlene na Zari hawapatani ndio maana Zari hajaenda kumuona mtoto, hapana, anasema hicho kitu hakiweze, hicho kitu hakipo, bali ni story tu za kwenye mitandao. Kitu kingine ambacho Darlene aliulizwa, yeye sasa hivi anasema yuko peke yake katika ndoa, hamtambui Sabra. Ikitokea mume wake akataka kuoa mke mwingine atakuwa ridhaa? Anasema yuko ridhaa kwa sababu dini imeruhusu, na anasema ni bora mume wake aoe kuliko kuzini. Akija kumfahamisha vizuri tu Atamchagulia hadi kanzu ya kwenda kuolea, atamchagulia na biharusi nguo, atamnunulia mke mwenzie nguo ya kuvaa siku ya harusi na atampokea vizuri tu, lakini huyo mwanamke aje kwa heshima na nidhamu, asije kwa kutaka kumnyari Darlene, kutaka kumletea mambo ya kishamba, hawatopatana. Kwa hiyo watu wakajiuliza, vipi wewe kwa mwenzio, mbona umeingia kishari? Akasema kwa mwenzangu nani? Mimi simjui, mimi sijamkuta. Kwa hiyo haya mambo yamezidi kuwa mazito. Darlene amekana kabisa, hamtambui Sabra, hamjui. Kwa hiyo Sabra au mambo sijui nini hataki kuyasikia tena, na anasema na video zake akiwa anachepuka, ana mambo mengi ya Sabra. Akiamua kumwanika Sabra atajifungia ndani. Yaani dunia itamshangaa anachokisema Darlene. Kwa hiyo wacha tuone itakuwaje, lakini katika interview ambayo amezungumza vitu vingi, lakini pia amegusia mambo ya wasanii wa kike kwenye game ya muziki. Anasema yeye anamuona Zuchu tu, hakuna msanii mwingine ambaye anamuona anafanya vizuri zaidi ya Zuchu. Kwa hiyo sijui hao wengine ni kina nani, sijui. Wacha tuone kitakachotokea, lakini hayo ndio ambayo Darlene ameyazungumza. Nikasema si mbaya nisiishie kutazama peke yangu, nije nikuelezee na wewe uweze kufahamu ni kitu gani ambacho amekizungumzia. Hivyo kuhusiana na kudaiwa kodi, hayo ni mambo ambayo amerukaruka, jibu lake halikuweza kukaa sawa, lakini amerukaruka, oh, kwani tukidaiwa kodi inakuwaje? Oh, sijui nini nini. Ni mtu fulani ambaye anarukaruka, lakini stories zinasema kwamba yeye na mume wake wanadaiwa kodi, wanamsumbua mwenye nyumba kwa kuwa haishi Tanzania, na muda wote mwenye nyumba akitua Tanzania watafukuzwa kwenye lile ghorofa. Kwa hiyo mambo ni mazito kweli kweli. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Drop comment yako utuambie unatufuatilia kutokea nchi gani, tutapita na comment yako. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.